Ananiuliza swali ya kifala ati can I compare Mark, Ndolo and Tom? Ati Mark, ati Ndolo and Tom is dangerous than Mark. Sasa wacha nikuulize swali. Unasema hivyo, you have spoke your mind. Umeongea ile kitu ulikuwa unafikiria. Umeongea ile kitu ulikuwa unafikiria. Sasa mimi pia wacha nikuulize. Kati ya huyu Mark unasema wewe uliona nani hata tangu Dave aanze kuongelelea mtu ambaye ako against? Aliongelelea nani? Whom did Ndolo, whom did Dave talk to? Dave aliongelelea nani? Dave ameongelelea Mark kwa sababu Mark alimuudhi kuliko kila mtu. Mark alimuudhi kabisa. Mwenye Dave aliongelelea sana ni Mark na Tom. So mimi nilikuwa naongelelea ile kitu Ndolo alisema. Ndolo alisema vizuri sana pale, ali explain Dave is not acting, Dave is doing real things. So kusema hivyo haimaanishi sasa I'm against Mark. I'm just trying to elaborate and to speak the reality. Hata nyinyi mliona venye Dave alikasirika. Mliona vizuri venye Dave alikasirika pale. Ha? Mark alimkasirisha mbaya sana. Anatuma hadi mtu auwe Mark, auwe Dave. I will be against him until further notice. Mimi huwezi nikera na hiyo asijui mbona I'm against Mark. Mark alifanya kitu mbaya kabisa. Alafu anakuja kwa studio Dave akivaa magunia gunia kama mwenda wazimu, anajifanya amekuja kuomba msamaha. Ulikuwa unataka kufanya nini hapo? So mimi ukiniambia asijui Mark is better than Ndolo and Tom, hiyo nayo umenidanganya sana. Wewe uliona hata venye Dave alikasirika akaongelelea Mark sana. Wewe uliona akiongelelea Ndolo hivyo? Ushaiona? No? Ushaona akiongelelea Tom hivyo? Aliongea tu once ile Tom alimshika. So don't fool us and please just focus and watch properly before you judge. Me, I'm judging what I watch. Wivu ni kitu mbaya, hata wivu ni mbaya hata kuliko uchawi. Wivu ni mbaya zaidi. Wivu ni mbaya hata kuliko ugaidi. Yaani wewe umekaa tu hapo, mtu akifanya kitu unaongelelea. Mtu akipita na bibi yake anaenda kwa nyumba, unaona wivu. Mtu hata akinunua akifanya shopping akaenda nayo kwa nyumba yake, unaona wivu. Mtu amebeba amenunua tu, hata amenunuliwa na fani yake, wivu ndio hiyo. Na wewe ulikuwa hapo wakati hizo vitu zinakuwa nafanyika. Na Ndolo mwenyewe anasema hizo vitu zikuwa real. So you can't fool us.